Linazo changamoto zifuatazo: mitaji midogo kwa vyama vya ushirika, kusorotesha usimamizi na uendeshaji wa vyama, hivyo kuathiri uwekezaji wenye tija na kushindwa kugharimia fursa za kimafunzo yanayoendana na mabadiliko ya usimamizi wa vyama vya ushirika ukiwemo mfumo wa MUVU, hivyo kuwa kikwazo kwa maendeleo ya sekta ya ushirika katika mkoa wetu na nchi nzima kwa ujumla. Upungufu wa maafisa ushirika katika halmashauri zetu, hivyo kuathiri masuala mazima ya usimamizi wa vyama vya ushirika. Migogoro ya maeneo na ya vyama vya ushirika kutokana na uvamizi wa watu binafsi na baadhi ya taasisi, hivyo kudumaza maendeleo ya sekta ya ushirika katika mkoa wetu. Baadhi ya migogoro iliyofikishwa katika vyombo vya serikali vya kiuchunguzi kuchukua muda mrefu pasipo majibu yoyote ya utekelezaji, hivyo kukatisha tamaa washirika, hivyo kupelekea kudumaza sekta ya ushirika. Migogoro ya vyama vya ushirika iliyowasilishwa katika mamlaka za kiuchunguzi kuchukua muda mrefu pasipo kutolewa majibu, hivyo kudidimiza ustawi wa maendeleo ya sekta ya ushirika katika mkoa wetu. Ubovu wa miundombinu ya masoko na umwagiliaji katika skimu za umwagiliaji kunaathiri swala zima la uanzishwaji wa mfumo wa stakabadhi za ghala na kipato kwa mkulima. Uwepo wa wanunuzi wachache wa mazao ya kimkakati, hivyo kukosekana kwa ushindani wa bei na kupelekea bei ndogo na soko lisilotabirika kwa mazao husika. Kuchafuliwa kwa taswira ya ushirika kunakosababishwa na baadhi ya viongozi wa vyama vya ushirika wasio waaminifu na waadilifu wanaofanya matendo ya wizi na ubadhirifu, hivyo kuathiri maendeleo ya sekta ya ushirika katika mkoa wetu. Elimu ya ushirika isiyojitosheleza kwa viongozi wetu na kisiasa, hivyo kupelekea kutoa matamko yanayokinzana na sheria, kanuni na taratibu za usimamizi na uendeshaji wa vyama vya ushirika pindi wanapokuwa wanashughulikia mambo mbalimbali ya vyama vya ushirika. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi na washiriki wote wa jukwaa hili, kwa mara nyingine tena tunapenda kutoa shukrani za dhati kwako kwa kushiriki nasi katika
Umetekeleza suala la usajili wa vyama na wanachama wa vyama vya ushirika katika mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika, yani MUVU, kwa asilimia 65 tu. Takwimu hiyo inaonyesha kwamba bado kuna tatizo. Serikali ilikwisha kutoa maelekezo kwa taasisi, idara, sekta, kwenye sekta ikiwa ni pamoja na sekta ya ushirika, kwenda katika mfumo wa digitali. Sasa kama sisi tuko asilimia 65, inaonyesha bado. Kwa hiyo nitoe rai sasa kuhakikisha kuwa ndani ya kipindi kifupi, msoma risala alisema ndani ya mwezi mmoja, muhakikishe kuwa tuko asilimia 100. Si inawezekana hiyo? Tuwe asilimia ngapi? Kwa hiyo niwatake nyote kuhakikisha kuwa tunaenda kidigitali. Niahidi tu kuwa nitawafuatilia kwa karibu, hususani wale mlio viongozi wa taasisi hizi. Nimeambiwa kuna vikundi mbalimbali kama 8 hivi vya ushirika kwa makundi. Kuna wakulima, kuna wavuvi, kuna wafugaji, kuna SACCOS hizo, kuna wachimba madini, kuna vikundi vya biashara. Sasa niwatake wale wakuu wa vikundi vyote hivi kuhakikisha kuwa hili linatekelezwa. Aidha, Matokeo ya ukaguzi wa vyama vya ushirika uliofanywa na COASCO umeonyesha kuwa 89% ya vyama vilivyokaguliwa vimepata hati zisizoridhisha. Hali hii inaashiria kuwepo kwa matumizi yasiyofaa ya rasilimali za ushirika. Msoma risala amesema hapa, mojawapo ya changamoto mlizonazo ni uongozi mbovu ambao unasababisha ufujaji wa fedha na mapato ya vyama vya ushirika. Kumbuke kuwa wakati vyama hivi vinakufa tuseme miaka ya nyuma, changamoto mojawapo kubwa ilikuwa ni ufujaji wa mali za vyama vya ushirika. Serikali imeanzisha tena mfumo huu, kwani mfumo mzuri sana. Kuna mataifa mengi yanaendelea kwa kasi hivi sasa duniani kwa sababu ya ushirika. Wako vizuri kweli kwenye ushirika. Sisi bado tunalegalega. Sasa haipendezi kama ile changamoto ya zamani ya viongozi wasiofuata maadili ikionyesha sura ya kurudi tena. Hiyo si sawa. Sasa ninaagiza TAKUKURU kusogea huku. TAKUKURU wawe karibu na vyama vya ushirika. Sasa hivi hatutakubali utokee ufujaji wa mabilioni alafu tunapewa taarifa za ufujaji watu wameshapigika. Tukiona viashiria, tukiona dalili, tunaanza mapema. Kuna vyama vilikuwa vikitajwa mtu anaogopa, ushirika wa pamba, bodi ya pamba, kahawa. Miaka ile zilikuwa kidogo haziko vizuri. Hatutaki turudi kule tena. Sijui tunafahamiana? Tuko pamoja? Tujizatiti katika hilo. Sambamba na hilo la TAKUKURU kufuatilia, natoa maagizo kwa uongozi wa ushirika mkoa na uongozi wa vikundi vyote vya ushirika kuhakikisha kuwa vikao kwa mujibu wa katiba zenu vinafanyika mara kwa mara na kwa uwazi stahiki, ili kuwawezesha wanachama wote wa ushirika kupata taarifa sahihi za ile iliyo picha ya ushirika wao. Kumekuwa na tabia ya viongozi wengi wa ushirika kwa sababu ya yale maovu wanayoyafanya, kutofanya vikao, kutokuwa na uwazi, kutokutoa taarifa. Hiyo tabia ikome. Mambo hayo yalishapitwa na wakati. Usijihujumu mwenyewe.
Upungufu wa maafisa ushirika 12 ndani ya mkoa, na katika mkoa wako kuna halmashauri 3 ambazo hazina maafisa ushirika. Badala yake kazi zile za ushirika zinatekelezwa na maafisa kilimo ambao wamekaimishwa katika nafasi hizo. Lakini pia tuna upungufu wa vitendea kazi kama kompyuta, kwa kuwa kwa sasa shughuli zote zinafanyika kwenye mfumo wa MOVE. Changamoto nyingine ni kwamba baadhi ya vyama vya ushirika kukabiliwa na migogoro na kesi kutokana na utendaji usioridhisha kwenye vyama vya ushirika. Lakini pia changamoto nyingine, maeneo mengi ya ushirika Kuvamiwa na watu binafsi au taasisi za serikali kwenye maeneo wanayotoka. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto kubwa, lakini tumeendelea kwa kushirikiana na vyama kuitatua, aidha kwa kukutana na serikali za vijiji vya maeneo husika kwa
Vile vipengele vya taratibu za ajira kwa vyama vya ushirika, zote hizi kupitia ile miongozo 15 ambayo mrajisi ameitoa, itasaidia kufanya ufanisi wa kazi zenu kuwa rahisi zaidi. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, ndugu mrajisi amesisitiza na kuwaelekeza viongozi wote wa vyama vya ushirika kwa mkoa wa Mara kuhakikisha mnasimamia mafunzo na mnatekeleza mafunzo kwa wanachama wenu wote, na mafunzo haya yasiwe yanafanyika kwa viongozi peke yake. Muhakikishe kwamba dhana nzima ya mafunzo kupitia kamati yenu ya mafunzo ya mkoa inafika kwa wanachama wote ili waweze kujua dhana nzima ya usimamizi wa vyama vya ushirika pamoja na majukumu yao kama wasimamizi wa vyama vya ushirika.